Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Jana draw ya klabu bingwa tayari ilichezeshwa na timu pekee ambayo inashiriki klabu bingwa, huku pia na timu nyingine ambayo inashiriki kombe la shirikisho hapa nikimaanisha Simba lakini pia na Namungo. Jana zimepangiwa timu ambazo wataweza kucheza kwenye kombe la klabu bingwa kwa Simba, lakini pia kwenye kombe la shirikisho kwa Namungo. Simba timu ambao wameweza kupangwa nayo ni timu inayofahamika kwa jina la Plateau United Sports Club, miongoni mwa klabu ambazo zinapatikana nchini Nigeria. Moja kwa moja nitaomba uifahamu Plateau United FC ya nchini Nigeria. Ina kikosi chenye thamani ya dola za Marekani 593,000 ambayo ni zaidi ya bilioni 1.3 za Tanzania. Tukiangalia Yanga Sports Club pekee wana kikosi cha bilioni 2.5, lakini timu hii ina kikosi cha bilioni 1.3. Kwa hiyo ukiangalia hapa kidogo sio timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kusema kwamba ina uwezo wa kutisha. Lakini pia ni kwamba ilimaliza nafasi ya kwanza katika msimu wa ligi kuu nchini Nigeria kwenye jumla ya klabu 20 za msimu wa 2019-2020. Katika michezo 25 iliyocheza ilishinda michezo 14 na sare ya michezo 7 na kupoteza michezo 4. Imeshinda jumla ya mabao 36 na kuruhusu mabao 15. Msimu wa Nigeria ulimalizika kwa kila timu kucheza idadi tofauti ya michezo ya ligi kutokana na janga la virusi vya corona. Uzoefu wa klabu hii katika michuano ya kimataifa ni mdogo kutokana na kushiriki mara moja kwenye kikombe cha washindi mwaka 2000. Inatumia uwanja Jos International uliopo katika jiji la Jos nchini Nigeria unaobeba watazamaji zaidi ya 40,000. Mshindi wa matokeo ya jumla atakutana na mshindi wa matokeo ya jumla kati ya michezo yote atakutana na mshindi wakati wa Costa do Sol ya Msumbiji FC, lakini pia na Platinum ya Zimbabwe. Yani hapa Simba akicheza na hiyo Plateau, mshindi wa matokeo hayo basi atakutana na mshindi ambaye atakuwa ameshinda kati ya Costa do Sol ya Msumbiji lakini pia na FC Platinums ya ukoo Zimbabwe. Extra Namungo atacheza na Al Labita ya Sudani Kusini. Mshindi wa matokeo ya jumla atakutana na Al Hilal Obeid ya Sudani. KVZ ya Zanzibar atacheza na Sartas ya Burkina Faso. Lakini pia niseme kwamba mara baada ya draw hiyo kuchezeshwa na Simba kupanga na Plateau, basi mambo yamekuwa ni mengi kwenye mitandao. Unaambiwa kwamba hapa nitapitia baadhi ya posti. Huyu anaitwa Mkata Umeme anasema hivi, wananchi kabisa hawa jamaa wa Nigeria, huenda jezi ikawaponza. Huyu mwananchi wa TZ anasumbua sana jamaa, watalipa kisasi. Kwamba ukiangalia hizi jezi za Plateau United ni njano na kijani kama Yanga. Hapa kilichokosa ni brand chapa ya GSM. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba Plateau United basi wakija Tanzania waje na benchi la ufundi na kocha, lakini mashabiki watawakuta hapa hapa kwa sababu kidogo nao wanavalia uzi wa njano na kijani, kwa hiyo ni ndugu zao. Utani umekuwa ni mwingi sana kwenye mitandao, wengi wanasema hili na wengine wanasema lile, kwamba hawa kabisa ukiwaangalia hawa ni wanajangwani kabisa, kwa hiyo wasipate tabu kuja na mashabiki, mashabiki watatukuta. Nitaomba nipitie zile posti ambazo ni utani wa baadhi ya watu wakizungumzia swala hilo la kwamba watashangilia timu hiyo wakati ikicheza na Simba. Mtangazaji wa habari za michezo na mchambuzi anayefahamika kwa jina la Oscar JR, mtangazaji wa E Digital EFM, ameposti picha hapo, ameweka emoji kama inavyoonekana na chini ameweka ujumbe, anasema hivi: wa Nigeria tunaoishi Tanzania tujuane mapema, weka emoji ya kucheka kama tuko pamoja. Mara baada ya hiyo posti, chini tumekutana na comment, na hapa anazungumzia kwamba baadhi ya mashabiki wataishangilia timu ya uko nchini Nigeria wakati ikicheza na Simba kwenye kombe la klabu bingwa hatua ya awali kabisa. Mutol anasema hivi, endeleeni na ushamba wenu, ila uzuri ni kwamba mashindano ya CAF yanachezwa bila mashabiki wa utopolo. Masonas basi anasema hivi, naitwa Ebina Ekena nimezaliwa Abuja. Kwamba naitwa Ebina Ekena nimezaliwa Abuja. Lakini pia Fula Ansinio yeye anasema hivi, kaka wale wa Nigeria ni ndugu zetu kabisa, labda watu watakuwa hawajui tu, wao waje na mashabiki wao waje tu, mashabiki tupo, tutajaza uwanja. Lakini pia Mloe Saba anasema hivi, alafu uzuri jezi zao kama za wananchi Tu. Komenti za mwisho mwisho ambazo namalizia nazo ni huyu anamuita Joseph Hemir, anasema hivi, asilimia kubwa walioweka emoji ya kucheka ni watoto wa mama. Lakini pia Duli Rojo anasema hivi, waje na madaktari tu, mashabiki tuko huku tena, jezi yao ni kama chapa brand ya GSM. Je, unazungumziaje mashabiki wa Yanga kuishangilia timu ya nchini Nigeria Plateau United wakati ikicheza na Simba kwenye kombe la klabu bingwa? Na tukiangalia msimu uliopita, msimu 2018 2019, Simba kufika robo finali, basi ilivyowezesha vilabu vya hapa Tanzania vinne, viwili kushiriki klabu bingwa, lakini pia viwili kushiriki kombe la shirikisho. Je, kuhusiana na habari hii utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye pale comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.